Kwa parliament kuna watu wa Raila, kuna watu wa Ruto, na wote wanatoa motion, wanafuata order ya Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, 2027 hawa matajiri waanzie kampeni Runda, Karen, Kileleshwa, wakikuja hivi wasianzie huku kwa kijiji, tunawatuma waanzie huko mahali wanakaa, eh? Tunawatuma Mr. Speaker, karibu. Wait, wait, wait. Mr. Speaker, Mr. Speaker, don't be a bias. Stay, stay kando, kando, kando. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hawa matajiri wanatubeba ujinga sana na wamechukua sisi kuwa watu stupid. Tunasema hivi, mahali tajiri anakaa, mahali Ruto anakaa, kama Ruto anakaa Karen, aanzie kampeni yake, alaunch kampeni Karen. Ruto alaunch kampeni yake Karen. Kama anakaa Kileleshwa, alaunch kampeni yake Kileleshwa. Kama anakaa Westland, alaunch kampeni yake Westland. Hapa Jacaranda asijaribu. Hata Mheshimiwa Sudi mahali anakaa, alaunch kampeni yake huko kwanza. Hata mimi mahali nakaa nitalaunch kwa kijiji, kwa sababu nakaa kwa kijiji. Mimi nakaa kwa kijiji. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, yule mtu ajui venye Kenya inaenda ndiye anaweza bweka, lakini yule mtu ambaye anajua Kenya iko wapi na Kenya ilikuwa wapi hawezi bweka. Ndio maana nimesema hawa wadosi wanatumianga hiyo opportunity kwa sababu sisi ni maskini, wakuja watubembeleze na 100 100. Kwa nini hawawezi launch kampeni mahali wanakaa ndio wakuja hii huku kwa kijiji? Wanakuja huku na porojo ili wapate kura yetu, waongoze, waendelee kutunyanyasa, wapoteze ajira kwa vijana, ili tuendelee kuendaga maandamano kwa benefit yao. 2027, 2027, 2027, kila mtu ashika ID na ID yako ndio silaha yako. Tunataka tupeleke hawa makateli nyumbani, na saa hii kura haikuja tunatoa pesa. Pigia mwenzako kura kama unajua ni kiongozi. Mr. Speaker, Kenya ni kubwa. Wameuliza ati Raila Odinga na Kalonzo, ati Wakikuyu anaweza support Kalonzo ama Raila Odinga akianguka AU Wakikuyu watamsupport. Obvious Wakikuyu hawawezi support Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mimi niko na facts zangu. Kama Raila Odinga alichukua Martha Karua na hakumpigia kura. Martha Karua, kwani Martha Karua alikuwa Mnandi? Martha Karua ni Mnandi na bado alikuwa na uhuru, na Wakikuyu hawakuona uhuru wao, wakaona Karua, wakaona Sabina Chege, wakapigia Raila, walipigia Ruto. Mr. Speaker, saa hii nani wewe nyamaza, utrendi na jina yangu, kaa hapo, jua unanga content. Nyamaza, kaa hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, Raila Odinga hata akitoka hiyo kama amelose ama afanikiwe, tunaomba afanikiwe na majaliwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua Mungu amempangia namna gani. Tunamuombea kila laheri apenye, na asipopenya mtu asikudanganye ati mtu wa Mount Kenya atasupport Raila Odinga. Ng'o, hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua saini raia. Raila Odinga saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga hakuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy kwa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free, nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 Mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu Mount Kenya wote 100 kwa 100 wako kwa Kalonzo, wako kwa Kalonzo 100 kwa 100, 100 kwa 100. Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile. Watu wa Mount Kenya saa hii wako na akili, venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani, ukiongea mambo ya Ruto mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako. Panga, panga, watu wamechoka panga. Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe. Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenitusa, wakaniambia ni kumpafu kabisa wewe. Wewe ni kumbafu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani? Caleb Amisi. Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya, ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you. Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko, haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya, Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama. Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM. Kwa nini mnashinda mkinitishatisha? Tuko Kenya, Kenya tuko na demokrasi. Mr. Speaker, Kenya tuko na demokrasi. Mosi, hadi usimame pale bwana. Wewe sio speaker. Wewe ni speaker. Si uende pale utakuja. Nataka nijieleze, hao watu wananisumbua. Sisi sijakataa. Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na demokrasi. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu. ODM ni chama yetu. Ni venye mnaeko ndio nitakaa hapa. Venye mnaeko ndio nitakaa hapa. Venye mnaeko ndio nitakaa hapa.
Toka ODM.
Stoki. Stoki. Kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Order, order, Enda.
Pigeni kelele. Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda ODM, toka ODM.
Stoki. Stoki. Venye wanapiga kelele ndio nitakaa hapa.
Nuru Okanga ametoka ODM.
Unatupigia kelele bwana, hata sisi tunataka kuongea.
Tuambie wanyamaze.
Order, order, order.
Pigeni kelele.
Order, order, wewe.
Pigeni kelele.
Wacheni, oya, wacheni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM. Kula kiapo.
Nimesema nyinyi ongeeni.
Yes.
Pigeni kelele.
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi kama Nuru
Wewe hujui ODM ni nini na unatembea na slippers?
Okanga najiamini. Na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote.
Very good. Hakuna.
Imeundwa, chama ya ODM imeundwa na Mluya ako hapo.
Mloya mgani? Mloya ako
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama. Lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
Baba yenu ndiye LC bwana.
Lazima.
Na mtu wa Nyanza mgani ameongea? Mtu wa Nyanza mgani ameongea?
Nimeona hapa Mr. Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2
Hamuna msimamo kama
Hiyo ni
kabila yote ya Kenya.
wewe.
hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza mheshimu Waluya, wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM, mchango kubwa kwa ODM.
Waluya si wa Kenya. Wabukusu si wa Kenya. Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM. Na Mr.
Mbukusu si Mkenya, wewe si Mkenya.
Speaker, mambo ya watu kunyesha wawachane nayo. Wakiongea tunawanyamaza, tukiongea wananyesha.
Pika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya.
Okanga hapo.
Wewe si Mkenya. Toka enda.
Hatukuji ODM.
Enda UDA.